Awali ya yote niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi asubuhi ya leo mchana huu kuwepo kwenye ofisi yako. Vile vile nikushukuru wewe binafsi kwa kunikubalia kuhudhuria kwenye huu mkutano wako, niseme kile kilichonileta. Ama kama ulivyotangulia kusema, ni kweli kabisa kwamba mimi ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF, nikiwakilisha jimbo la Liwale. Nikakuomba kwamba nije kwenye ofisi yako nitamke rasmi kwamba kuanzia sasa hivi mimi sio mwanachama tena wa Chama cha Wananchi CUF. Hivyo basi, kwa mtazamo huo maana yake ni kwamba nyadhifa zote ambazo nilikuwa nazo ambazo nilizipata kupitia Chama cha Wananchi CUF zitakuwa zimeondoka. Kama ambavyo Mheshimiwa Katibu Mkuu nilivyokuomba jana kwamba naomba unipokee, mimi sisemi kwamba nimehamia CCM. Mimi napenda kusema kwamba nimerejea CCM. Na inawezekana wapo ambao watahitaji kujua sababu kubwa muhimu iliyonifanya nihamie CCM au nirejee kutoka CCM. Na narejea CCM kwa sababu nina uhakika, nimefanya utafiti wa kutosha, CCM ile niliyoiacha 2005 si hiyo CCM iliyoko leo. CCM ya mwaka 2005 kwa mtazamo wangu ilikuwa ni ile, sio ile ya waasisi, kwa maana kwamba ilikuwa inaonekana kabisa kwamba inapoteza mwelekeo. Lakini hii CCM ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya Mwenyekiti Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nimekubali kwamba imerejea au inarejea kwenye misingi ambayo iliundwa chama cha CCM. Kabla ya hapo ilikuwa tano. Kwa hiyo ile misingi ya tano imerejea. Kwa hiyo na mimi kama mwananchi Mtanzania mpenda maendeleo sikuona kigugumizi cha kurejea. Lakini kwa nini nimechukua uamuzi huu leo? Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu mimi nilikuwa CUF. Sasa hivi mtu ukiulizwa CUF unaulizwa CUF gani? Sasa mtaona ni namna gani tumepoteza mwelekeo. Mimi nimechaguliwa na wananchi niwawakilishe. Kwa hiyo na majukumu mengi ya kutekeleza katika jimbo langu. Sasa unapokuta huku nafuatwa na migogoro ambayo inanipunguzia uwezo wa kufanya kazi. Mfano mzuri hivi jana tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, juzi wakati uchaguzi pale Ruangwa, wana CUF wa Ukawa hawaturuhusu sisi kwenda kusimama kwenye jukwaa la CUF Lipumba tukafanya kampeni. Tunakwenda kusimama kwenye jukwaa la Chadema ambalo ndio kuna mgombea wa Ukawa, lakini hakuna bendera pale ya CUF. Bendera CUF kule inakupepea, haturuhusiwi kwenda. Sasa hii na sio kuruhusiwa tu, unatishiwa kwamba tukufukuza. Yaani ukisimama kwenye jukwaa la CUF Lipumba ina maana kwamba ni usaliti. Na ukisimama kwenye CUF ya Sefu maana yake wewe unafukuzwa wanachama. Sasa kwa nini wakati huo sasa mimi nataka kuhudumia wananchi huku na stress ya kufukuzwa? Kwa hiyo nakosa utulivu. Nikaona sina sababu ya kuendelea kubaki katika hali ya wasiwasi wasiwasi wakati tunaweza kwenda mahali ambapo naweza kufanya utulivu na nikawakilisha wananchi vizuri. Ukizingatia kwamba kwanza Mheshimiwa Rais amejipambanua katika uongozi wake kwamba yeye anajali wananchi, anajali maendeleo bila kujali kwamba wewe ni mtu wa chama gani. Na hii ni mfano halisi. Ndani ya miaka miwili mitatu niliongoza Liwale, wananchi wa Liwale wenyewe ni mashahidi kwamba tumefanya makubwa sana. Chama cha Mapinduzi wametufanyia makubwa sana ya kupigiwa mfano. Niliingia kwenye bunge nikasema, nikaiomba serikali ya awamu ya tano muiondoe Liwale kwenye kisiwa. Dalili ya kuiondoa Liwale kwenye kisiwa ipo, kazi zinaendelea. Leo hii mimi nimeingia pale nimekuta tuna kituo kimoja tu mfu cha afya, lakini juu bajeti iliyopita imepata bilioni 1 najenga vituo viwili vya afya vikubwa vya kisasa. Lakini si hivyo tu, Kwa upande wa afya, juzi nimepokea watumishi 80 katika idara hiyo ya afya, kuonyesha kwamba ni Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwafanyia kazi wanyonge, na sisi tunapaswa kumshika mkono, kumuungana naye. Na sio hivyo tu, sisi tuna zawadi kule kubwa sana, tumempata waziri mkuu kutoka mkoa wa Lindi. Ni nani wanamsaidia? Sisi wengine tunapaswa tuungane naye kumsaidia kuhakikisha Lindi inakombolewa. Hizo ndio sababu za msingi kabisa ambazo nimeziona. Yako mambo mengi tu, kulikuwa na migogoro ya ardhi nayo sasa imeisha. Kuna mgogoro wa Kikulungu unaelekea kuisha, kuna mgogoro wa Kilwa unaelekea kuisha. Yako mengi, nikianza kuelezea hapa nitaelezea kutwa nzima. Kwa kipindi kifupi tu cha miaka miwili mitatu niliokuwa madarakani, tumefanya makubwa sana na najivunia. Sasa hivi na rekodi ya kuleta mawaziri na mawaziri 6 ambao wameshaitembelea Liwale. Wengi walikuwa wanategemea kwamba madamu umechagua upinzani basi hakuna waziri atakayekuja Liwale. Lakini nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona kwamba Liwale nako kuna watu, ameweza kuniletea mawaziri katika kutatua matatizo mbalimbali na kuwahudumia watu katika nyanja mbalimbali. Kwa jambo hilo basi, naomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi mnipokee kwa niaba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu, mnipokee. Nilipotea, nimerejea, tufanye kazi.